Kwa mujibu wa mwanajeshi wa Ukraini ambaye alijisalimisha na kuhojiwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, amedai baadhi ya wanajeshi wa Ukraini wanaachwa na makamanda wao bila chakula na maji kwa siku kadhaa, huku wakikatazwa kurudi nyuma na kutishiwa vikali. Siku ya Jumapili, wizara hiyo ilitoa kipande cha dakika 3 kilichokuwa na askari wa Ukraini na afisa wa zamani wa polisi Alexandre Makiievskyi ambaye alisema alijisalimisha kwa vikosi vya Urusi baada ya kujionea mwenyewe ugumu kwenye mstari wa mbele unaosababishwa na mtazamo usio na huruma wa uongozi wa kijeshi kuelekea wanajeshi wake wenyewe. Alexandre Makiievskyi alisema kuwa alitimuliwa katika kikosi cha polisi baada ya kukataa kujiunga na brigedi ya mashambulizi ya Ukraini, ambapo miezi 3 baadaye aliishiwa na pesa na kupewa hati ya umiliki na hakuwa na la kufanya ila kutia saini mkataba na jeshi. Anadai aliwaambia ya kwamba angepelekwa huko Donbas kwenye safu ya pili ya ulinzi ambayo haikutakiwa kujihusisha moja kwa moja na vikosi vya nchi ya Urusi. "Tulichukuliwa mara moja na kutupwa huko na kuambiwa tuchimbe. Magongo yalikuwa butu, kazi ilikuwa haiwezekani." Alikumbuka, "Hatukuwa na chakula wala maji. Kufikia siku ya sita nilidhani nitakufa kabisa." Alijieleza hivyo kamanda huyo baada ya kujisalimisha kwa vikosi vya nchi ya Urusi kupitia video moja ama kupitia kipande kimoja cha video ambacho kilichapishwa siku ya jana na idara ya ulinzi ya nchi ya Urusi. Na pia alisimulia jinsi siku moja alisikia mazungumzo ya kutatanisha sana ya redio wakati kikundi kimoja cha Ukraini kiliamua kurudi nyuma. Kundi liliambiwa, "Ukirudi nyuma tutazirusha roketi nyingi za Grad kwenye msimamo wako, vita vitaandika kila kitu." Makiievskyi alikiri ya kwamba alikuwa na hofu na alitaka kuondoka, lakini alijua ya kwamba angeuawa na wanajeshi wenzake. Aliongeza kuwa vita ni jehanamu kabisa. Wengi wa wanajeshi wa Ukraini ambao wamechagua kujisalimisha wameishutumu Ukraini kwa kuwachukulia kama wasio wa thamani na kushindwa kuwasaidia kupambana vifaa vya msingi. Wamelalamika pia juu ya ukosefu wa mafunzo ya msingi na kutengwa mbalimbali. Wakati huo huo, pia jeshi la Urusi limeanzisha mawimbi ya pekee ya redio ambayo Waukrania wanaweza kutumia kujisalimisha, huku wakiwahakikishia wafungwa matibabu ya kibinadamu ya vita. Asante sana kwa muda wako. Pia taarifa zingine zaidi, endelea kubaki nasi na kututembelea kila siku, na pia tuwaweza kujiunga na hii familia kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zingine zaidi uweze kuzipata kwa muda mwafaka au uwe unazipata kwa muda mwafaka pindi tu ambapo tunakuwa tumezipandisha rasmi katika chaneli yako pendwa ya JMTV. Asante na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi.